Baada ya mnadi uliopita mitaani kuhusiana na mkutano huu, na wale ambao waliopata nuru ya Mwenyezi Mungu wakajaliwa kuhudhuria katika mkutano huu, na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishieni kheri na baraka zake zaidi. Tuseme amin. Kwa kuwa leo ni siku yetu ya pili katika mkutano huu, tukumbushane kwanza kuhusiana na dunia yetu pamoja na akhira yetu. Tunaposema tukumbushane kuhusiana na dunia yetu, tunamaanisha kwamba wanadamu sisi tunatakiwa tuijue nafasi zetu katika dunia hii, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, kwamba ni yeye Allah aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi. Kama Allah kaviumba vyote viliomo ardhini kwa ajili yetu sisi, ni dhahiri kuwa tusingelikuwa sisi wanadamu, vilivyopo duniani visingeumbwa. Pamoja na kuwa Allah kesha viumba vilivyopo duniani, la tansa nasibaka min ad-dunya, mwanadamu usisahau nafasi yako katika dunia. Tunaposema usisahau nafasi yako katika dunia, haimaanishi kama upo katika maasi ndio nafasi yako, haimaanishi kama upo katika dhulma ndio nafasi yako, haimaanishi kama upo katika uzinifu ndio nafasi yako, haimaanishi kama upo katika usengenyaji ndio nafasi yako, haimaanishi kama upo katika ushirikina ndio nafasi yako. La tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau nafasi yako katika dunia. Maana yake mwanadamu nafasi yake ni kukaa chini ya kivuli cha Allah, kufanya ibada bila shuruti, kutoa sadaka bila kulazimishwa. Mwanadamu anatakiwa aishi katika dunia kwa sababu nafasi yake ni katika dini ya Uislamu. Na kama nafasi yako ni ndani ya Uislamu, Allah anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika hukumu za Uislamu zote. Wala tattabi khutuwatu shaitan, wala msifuate nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika ya shaitani ni adui aliye dhahiri. Hivyo nafasi yako wewe ni kuingia katika hukumu za Uislamu zote. Katika ibada hutakiwi kukosekana. Usikutwe katika ushirikina, usikutwe katika wizi, usikutwe katika usharati, usikutwe katika uzinifu, usikutwe katika usengenyaji, usikutwe katika wizi. Mwanadamu, simama katika nafasi yako, maana yake simama katika dini ya Uislamu. Lakini si ajabu leo wako watu wanaojiita Waislamu au wanaojinasibisha na Uislamu, wanadhani Uislamu ni lile vazi la kufunika uso tu kwa mwanamke, au Uislamu ni lile vazi la kufunika kichwa, yani kilemba ima kofia kwa mwanamume, au kuvaa kanzu. Uislamu sio baibui wala barakashia. Uislamu ni kufuata mila na desturi alizokuja nazo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaani mwanadamu yeyote anayejikuta ndani ya dini ya Uislamu hatakiwi kutoka katika mila ya Uislamu, hatakiwi kwenda tofauti na desturi za Uislamu, hatakiwi kumkhalifu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kumkhalifu Mtume ni kwenda tofauti na suna zake. Mathalan, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia za kuswali usiku. Hii ni tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa quran alfajr inna quran alfajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjada bihi nafilatan laka asa an yab'atha rabbuka makanan mahmuda.
Hii Qur'an iliyotajwa hapa wa Qur'an alfajr, Qur'an ya alfajiri, Qur'an inayosomwa alfajir, kana mashuhuda, inashuhudiwa. Maana yake inashuhudiwa na malaika sampuli mbili. Wako malaika wanaofanya kazi mchana, wanafanya kazi mchana mpaka adhana ya swala ya alfajir. Muadhin wanapokimswala, malaika wanaingia misikitini kufanya ibada pamoja na wanadamu. Kisha malaika wa usiku na wao wanaingia katika misikiti kufanya ibada, wanashuhudia Qur'ani ikisomwa misikitini alfajr. Wa Qur'an alfajr, inna Qur'an alfajr kana mashhuda, hakika ya Qur'ani ya alfajr inashuhudiwa, yani inashuhudiwa na malaika sampuli mbili. Malaika wanaofanya kazi usiku wanaswali alfajiri, wanaisikiliza Qur'ani ya alfajiri. Malaika wanaokuja kufanya kazi mchana wanaswali alfajiri, wanaisikiliza Qur'ani ya alfajiri. Kwa hiyo Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa na malaika wa Allah. Wa min al-laili fatahajada bihi, na usiku simama, simama usiku, mtukuze Mola wako. Asa an yab'atha rabbuka makaman mahmuda, ili Mwenyezi Mungu akupe cheo kilichotukuka. Yaani mwanadamu anapoacha kuswali usiku anapingana na desturi za Mtume Muhammad, ambapo alikuwa akiswali nabii. Tunaambiwa katika hadithi, kana yanamu ainahu wala yanamu qalbi, alikuwa macho yake ndiyo ilikuwa ikilala, lakini hata siku moja moyo wake haukuwahi kulala. Alikuwa daiman katika kufanya ibada. Na wewe ni jukumu lako kuswali usiku, kwa sababu ibada za usiku ndizo Allah anazotoa vyeti. Ibada za usiku ndizo ibada zinazomfanya mwanadamu apande daraja. Ibada za usiku ndizo zinazomfanya mwanadamu, kama kuna watu wameweka kikao kwa ajili yako ili waje wakubughudhi, waje wakufanyie mauzauza, waje wakufanyie madhila, unaposimama usiku umeweka ukuta mkubwa sana baina yako wewe na mahasidi, baina yako wewe na mashaitani, baina yako wewe na wachawi, baina yako wewe na watu mshirikina. Kwa hiyo mwanadamu anaposimama usiku ndipo anapoweka daraja iliyokuwa kubwa kwa Mola wake. Ndugu zanguni katika imani, tunaposema la tansa nasibaka min ad-dunya, mwanadamu usisahau nafasi yako katika dunia, tunamaanisha simama katika mstari wa dini na usikwende tofauti na mila na desturi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna watu wameuacha Uislamu na wanashikamana na shirki. Kuna watu wameuacha Uislamu wameshikamana na madhambi makubwa, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ijtanibu sab'a almubaqati yawm alqiyama, jihadharini na madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Al-awwal ashirku billah, dhambi ya kwanza, dhambi namba moja katika madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo baadhi ya wanadamu wamemwacha Allah subhanahu wa ta'ala na wameupakata ushirikina, wamemwacha Mwenyezi Mungu wa kweli, wameuvaa ushirikina, jambo ambalo Mwenyezi Mungu halitaki, jambo ambalo Allah anasema waman yushrik billahi faqad dhalla dhalla ba'ida, kwamba yeyote Allah hana msamaha na mtu mshirikina, isipokuwa anasamehe dhambi azitakazo kwa watu awatakao. Waman yushrik billahi, yeyote atakayemshirikisha Allah, kad dhalla, amekwisha potea. Tena hajapotea tu, bali amepotea upotevu wa mbali kabisa. Tunaposema umepotea, Maana yake katika dunia utakuwa huna fungu. Kila unachokula wewe kinakuwa kwako ni katika nafasi kama alivyo shaitani. Kila unachokifanya kimekuwa kwako kama alivyo shaitani. Kila unachoshughulikia kimekuwa kwako kama alivyo shaitani. Shaitani keshalaaniwa na Allah, na yupo shaitani anasubiriwa akatupwe motoni. Na kama wewe ni miongoni mwa watu wanaomshirikisha Allah, yaani duniani huna lako. Utawatesa watu, ahsanta. Utawapiga watu uchawi, ahsanta. Utawekea watu maradhi sugu, ahsanta, ongera. Lakini yupo Allah ambaye la taakhudhuhu sinnatu wala naum. Yuko Allah ambaye hasinzii. Yuko Allah ambaye hapitwi na jambo. Yuko Allah anayeona mbele na nyuma. Yuko Allah ambaye hadanganywi. Mwanadamu anaweza akadhani anapotengeneza mambo yake kwenda kumuharibia mwingine kwamba Allah atamuacha hivi hivi. La, Allah ni shadidul inqab, Allah ni mkali wa kuadhibu. Kama wewe una zile njia za kishirikina, futa, acha mapema. Nasaha imekuja, ipokee nasaha. Haya maneno si yangu mimi, yanatoka ndani ya kitabu cha Allah. Na ikiwa utanipinga mimi, hujanipinga mimi, bali umempinga Allah. Na ukimpinga Allah, yani unashindwa kuona umuhimu wa uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasema Rasulullah, Mtume amesema, almustaghfiru min dhanbi wa huwa muqimun alayhi kalmustahzi'u bi rabbih, yeyote atakayeomba msamaha wa dhambi kadhaa lakini bado amesimamia kwenye dhambi hizo, ni mfano wa mtu anayefanya maskhara na Allah. Wewe unafanya ushirikina, ushaambiwa acha kuwaroga watu, acha kuwafanyia watu mauzauza, acha kuwawangia watu usiku, acha kuwageukia watu kuwapanya, unabadilika unakuwa paka, acha kuwavalia watu kaniki, mama mzima umeshazeeka wewe, acha kuvaa kaniki kwenye madirisha ya watu, acha kubisha hodi kwenye milango ya watu usiku wamelala. Nasema ya nimesikia, Rabbi nisamehe. Baada ya wiki kikao kimeitwa, wewe ndo katibu kata wa kikao cha wachawi. Mama mzima ana watoto 9, anavua baibui lake, amemwacha mme wake kitandani, keshampulizia mazingaombwe mme wake fofofo. Mama anaondoa baibui, anavaa kaniki, anakwenda manyumbani kwa watu, anaanza kuruka kwa kutumia makalio kuwaroga watu. Yaani binti kijana wako amepata mchumba mzuri, we mama roho inakuuma, unakuwa unamwangia mke wa kijana wako, unaanza kufanyia uchawi. Ni matatizo haya, acha. Na kama hutoacha, Allah anasema waman yushaqiqi rasul, yeyote atakayemsumbua mtume. Waman yushaqiqi rasul, yeyote atakayempinga mtume. Waman yushaqiqi rasul, yeyote atakayekwenda vitofauti na mtume. Wayatabia sabila ghaira almu'minin, na akafuata njia zisizokuwa za waumini. Nuwallihi matawalla, tutamuelekeza huko huko ili yazidi kupotea zaidi. Wanuslihi jahannam wa saat masira, na tutamwekea jahannam kuwa ndiyo makazi yake. Yani kama umeona ushirikina ndio dini, ng'ang'ana, usiache. Allah atakuongoza huko huko kwenye ushirikina. Umewaroga watu umepatia, umewafanyia watu ushirikina umepatia. Acha, hutaki. Allah amekusomea aya zake, hutaki. Hadithi za mtume zimesomwa, hutaki. Sasa Allah atakuongoza huko huko. Lengo kubwa ni nini? Ili uzidi kupotea zaidi, na siku ya Kiyama ukaingie motoni. Allah atukinge na adhabu ya moto. Ndugu zanguni katika imani, acheni tabia mbovu.
Sio tu kwamba ushirikina ni kuwatengenezea watu uchawi au kuwategemea majini, la. Kuna watu hapa tukitaka tuanze kuwasearch hapa, kuna wanawake wanachale vifuani hapa, kuna wanawake wanahirizi viunoni hapa, kuna wanawake wanachale viunoni hapa, kuna wanawake hapa hapa mlipokaa. Wiki iliyopita ameshatoka kwa mganga, kaenda kupeleka kuku, kuku amechinjwa, unachukua damu unaoga, wako hapa. Ushirikina si tu kutengeneza uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote mwanadamu wa Kiislamu anayekwenda kwa wale makuhani, akaenda kwa waganga, akaenda kwa wapiga ramli, siku 40 sala zake hazikubaliki. Kitendo cha wewe kutoka nyumbani kwako kwenda kwa mganga wa kienyeji anayetumia majini, mpiga ramli, siku 40 Allah hakubali swala zako. Siku 40 swala si swala tu, na matendo yako mema. Ukifa huko unakwenda motoni moja kwa moja. Ukirudi unarudi ukiwa na laana kubwa za Allah. Ili usamehewe inabidi ulete taubatan nasuha. Taubatan nasuha ina masharti matatu. Sharti la kwanza, juta. Mimi nimeenda kwa mganga, juta. Sharti la pili, dhamiria kutorudia tena. Nimeenda kwa mganga leo, sitorudia tena maisha yangu yote kwenda kwa mganga mimi. Na jambo la tatu, omba msamaha, Allah akusamehe. Lakini hizo tauba zipo. Mtu ametubu leo, baada ya mwezi karudi kwa mganga Ndere. Mume wake amemkorofisha, kaenda mganga, ongeza limbwata, huyo amekuwa mkorofi siku hizi. Wapo watu mtadhani haya ni maskhara, yanachekesha, lakini ipo siku kikao hichi, muda kama huu, nafasi kama hii, Allah atakidhihirisha kikao hichi mbele ya mwanzo na wa mwisho. Namuomba Allah awe shahidi yangu. Leo nimekuambieni, wallahi nakuapieni, Allah awe shahidi yangu, yeyote yule ambaye anahusika na ushirikina, naomba Allah amdhalilishe, si hapa duniani tu, adhalilike duniani na kesho akhera, kwa sababu watu wamewasumbua wengine. Ndugu zanguni, acheni ushirikina, acheni kuwawangia watu, acheni kuwatafutia watu matatizo, acheni. Hivi jiulize wewe, umekaa umelala usiku mzima, mwanao uliyelala naye kitandani hajapata usingizi, kazi yake ni kukwangua makucha usoni, mtoto huyo mwanao uliyemzaa, utajisikiaje? Kero, furaha? Si utahisi kero, si ndio? Yaani wewe umelala alafu mtoto anakuwa anakukwangua kwangua makucha, anataka wewe unafanya tabia baba yako, lala. Sasa jiulize, kama mwanao ambaye hajapata usingizi amekutia kero kwa sababu wewe umelala, iweje wewe ukawanyime watu usingizi kwa kuwawangia? Umejigeuza paka, unakwenda dirishani kwa watu, pilau pilau pilau. Paka anaomba pilau, paka. Mtu anashinda kulala jamani. Tena kuna wengine wanasubiri wakati wa bebi, muda wa bebi ndio wanakuja kuangia watu. Acheni hizo tabia, zinakera. Na mimi ni mkali sana kwa wachawi, huwa sipendi. Nikiamua kuwadhalilisha nitaanza mita 60 huku, mita 60 huku, mita 60 huku, mita 60 huku, wote maeneo haya wanakuja hapa. Mnataka la ilaha? Wangapi wanataka mkono juu? Takbir! Shusheni mikono yenu. Mwaka juzi nilikuwepo katika viwanja hivi, kuna watu hapo walidhalilika. Uongo kweli?
Sasa mimi waga sina maskhara, na ndio maana wakiona mikutano yangu yani wanachungulia kwa mbali, kwa sababu wanajua tukienda pale kuna makaa ya moto, tutaungua vikali mno. Sinaga utani na wao mimi. Ninachotaka kuwanasihi jioni ya leo, acheni ushirikina, na kama unao ushirikina njoo hapa, njoo uuvue mwenyewe hapa. Mwambie Sharifu, nishavikwa mguu wa kuku, mguu wa kuku upo hapa kiunoni hapa. Nimetubu kwa Allah leo, naacha, sivai tena hirizi mimi. Acheni kuwapeleka watoto wenu kwa waganga wa kienyeji. Wallahi na kuwapieni, hayuko mganga wa kienyeji yeyote anayemponya mtu akapona, na kama yuko aje hapa anibishe. Wote wanaongeza matatizo kwenye matatizo mengine. Unaumwa wewe, unakwenda kwa mganga. Mganga yeyote hafanyi tiba zake mpaka ashirikiane na majini. Mchawi hawezi akakuroga mpaka ashirikiane na majini. Sasa wewe unaumwa mashaitani, amesharogwa, unakwenda kwa mganga ambaye anashirikiana na majini. Yaani umegombana na mchanga, unakwenda kushtakia kisuguu, utapata haki wewe? Allah anasemaje? Hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin, nikuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani. Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Wako watu wanaoteremkiwa na mashaitani, waganga wa kienyeji. Wako watu wanaoteremkiwa na mashaitani, wapiga ramli. Unakwenda wewe kwa mpiga ramli, unamwambia mwalimu, mimi naitwa Fatma Ramadhani, naomba uniangalizie nyota yangu. Nyota. Nani alikwambia mwanadamu ana nyota inayoangaliwa? Hebu niambieni, nyota ya mwanadamu ni ya rangi gani? Nyinyi mlioangaliwaga nyota zenu mmeziona za rangi gani? Tuambieni. Hakuna kitu nyota kwenye ubongo wa mwanadamu eti nyota zinatazamwa kama zimechafuka zisafishwe au ziongezwe au zing'arishwe. Mnadanganywa bure. Yaani unataka kuolewa mtoto wa watu, umeshakaa muda mrefu hujapata mchumba, umepata bwana anataka kukuoa, ndo kwanza unakwenda kwa mpiga ramli, ustadhi, hivi huyu mwanaume ni ana heri na mimi? Niangalizie kwanza, hivi atanitunza kweli huyu? Ehe, Allah aliyemleta anajua. Ndugu zanguni katika imani, hakuna kitu nyota. Wapiga ramli wote yaakuluna amwala nnasa bilbatil, wapiga ramli wanakula mali za watu kwa batili. Anakudanganya, anakuwekea mazingaombwe, unaamini keshapiga ramli. Matokeo yake pesa zako zinapotea bure. Mtegemee Allah, yatosha. Hivi tuulizane maswali, ingelikuwa kila mtu kabla ya kuoa aende akaangaliwe nyota, tungelioana kweli kwenye dunia hii? Tungezaana kweli? Maana kuna mabinti wengine wanga, binti ni mwanga. Haya, hujui, kubaliana wewe oa, atie ndani, ili mradi tu asikuue. Kama una enjoy hamna shida. Sasa binti mwenyewe anaona haya, mganga niangalizie nyota, huyu binti ananifaa. Hawa huyu binti mama yake ni mshirikina huyu, atakuambukiza. Ah, tutaoana? Hatuwezi kuoana, tutakimbiana sisi. Ama Mtume angesema bwana, kabla ya kuoana nyinyi, we kijana na we binti, nendeni kwa mtaalamu akaangalia nyota zenu kama zinaendana ndo muoane. Hayo maagizo yangeliachwa na Mtume, tungelioana kweli? Tusingeoana, kwa sababu udanganyifu ndo upo kwenye jambo hilo na hamna kitu nyota. Mtu asikudanganye. Umepata mchumba, mtegemee Allah, olewa. Allah huwa muadhibu mwanadamu bila sababu. Allah haumpi mja wake mitihani bila sababu. Ndugu zanguni, yako mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa nataka tuingie katika dua. Ni dua maalum sana ambayo Tunakwenda kutapikisha sihiri zilizopo katika matumbo yetu. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Kwa sasa kila mtu ashike ndizi yake mkononi, tunakwenda kwenye dua moja kwa moja.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.